Harambee! Kitabu ni Chibilimba. Harambee! Nasema hivyo kwa sababu tunajipanga kwa sababu ya kazi. Nami nazidi kusema asanti kwa sababu nyinyi mlijitokeza kwa wingi sana mkanipatia kazi mwaka wa 2022. Sikuwa mnajulikana manake hamukunijua. Halo, simwali mwaimanyakho ta. Lakini mwaula mbu kunene kijana undi omurambi omwamu maumunyele. Matoka ndameteho kidogo mba. Leo hii niko hapa Epanga nazindua ghorofa yangu ya 7. Ghorofa ya kwanza ilikuwa kule pahali panaitwa Esiembero. Ghorofa ya pili nikapeleka Irumbi. Ghorofa ya tatu nikaenda Ebwali. Ghorofa ya nne nikaenda Ebulako. Ya tano nimekuwa pale Kima. Ya sita Esivembe. Ya saba niko wapi? Epanga. Ya nane nakuja hapa Epsiraro. Ya tisa, halo, ya tisa naenda pale Mulwanda, hiyo ni Mwibona. Alafu ya kufunga tamu yangu hii ya kwanza iko pale Mucha. Ghorofa ngapi hizo? Ngapi hizo? 10. Lakini kuna nyongeza kidogo ambayo nimeongeza ya 11 kwamba hii Januari pale Luanda wameongea mambo ya security sana. Naenda kuzindua ofisi ya kisasa ya ghorofa ya Luanda Police Station, ili kwamba tuwe na maofisa wa kutosha, wasilalamike kwamba hawana mahali pa kufanyia kazi, sio? Kwa hivyo hii Januari, Mungu akipenda, nitakuwa nazindua ghorofa hapa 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 hivi ya ghorofa, ili kwamba maofisa wetu pia wakuwe na mahali pa kufanyia kazi, ili panapokuwa na shida ya security tunalia kihaki. Nimeweka mkono wangu wa kila shule isipokuwa shule 6 peke yake zimebakia. Katika 62 imebakia shule ngapi? 6. Hizo 6 mwaka ambao unakuja nakamilisha kwamba nikirudi kwa uchaguzi, kila shule ya primary Luanda hii itakuwa na mkono wa Mheshimiwa Dickson Maungu. Halo? Halo? Nami nasema kwamba hiyo ni njia moja ya kusema kwamba mlinipatia kazi nifanye. Na nimeshukuru wamama wameongea hapa kwamba kazi ya kiongozi ni kufanya maendeleo. Sikaribo amang'ana kokusa nende mafulu kecha baadaye, lakini cha msingi fanyia watu wako nini? Maendeleo. Fanya kazi kwa hiyo ghorofa, atoke area hii hapa hapa, tuko area hii. Halo? Ndio hiyo. Hataki kuona watu wametoka nje, kila watu wanakula kwa kwao, sio? Kwa hivyo hapa Epanga kuna vijana wako na nguvu, kuna mama wako na nguvu, kuna wazee wako na nguvu. Wacha wakuwe ya kuinama pale, inapopimwa mande wapime pale, sio? Ili kila mtu apate sehemu yake. Maanishi kwamba hatuangalii zote. Ukiangalia tumesponsor across, lakini kama Church of God mumeangukia vizuri. Kwa hivyo baraka ni yenu, sio? Kwa hivyo mimi nasema ni asante kwa sponsor. Mnapoelekea kule ambieni Archbishop tunampenda na asante kwa kazi mzuri ambaye anafanya kutuombea hapa katika ward hii. Nakumbuka Madam Mheshimiwa Caro Angote, nilipokuwa napanda miti, Mheshimiwa Angote alisema kwamba watoto wa Epanga pia wanaweza kupanda ghorofa. Wasaba huli anombu. Na nikasema kwamba Mungu akipenda, leo hii nasema Mungu amependa, tuko hapa kuzindua ghorofa. Kwa hivyo Mheshimiwa Caro, ombi lako limefika, sio? Unjiri kwabuka na bundu hanoti nyisi amangana kenekala. Nimbola kama Mheshimiwa Caro aboekala. Okole sina? Karibu. Kwa hivyo najua kwamba mimi nasema ni asante kwa viongozi walipokuwa pale. Peter, wewe pia ni kiongozi katika area. Tumeongea mengi kuhusu hii mambo yetu. Mimi nasema ni asante kwa vile ambavyo mmetushika mkono. Hapa Epanga hivi majuzi tumekuwa pale Desert, tukaanza mambo ya daraja na tukaanza mambo ya stima. Sio ni kweli? Mwingine pale. Najua kwamba Onjiria ameunda daraja mwingine pale Mchute Bridge, tutakuja kufungua pale. Na nasema kwamba tunafanya haya yote kuona kwamba tumeweza kuinua mambo yetu. Luanda constituency ndio ilikuwa iko chini sana na mambo ya stima connection. Hello? Ilikuwa iko chini sana, meaning we were the lowest connected to power in terms of this county of Vihiga. Na je, kama tuko chini Vihiga, meaning hata Western yote tulikuwa tuko wapi? Chini. Lakini nashukuru kwa sababu tulipata sasa takriban shilingi milioni 200, 268 million ambayo inanisaidia kuona kwamba tumeweka stima kwa nyumba zingine zote.
Ni kweli kwamba siwezi fikia kila mtu wakati mmoja, lakini pole pole tunaweka kwa nyumba kuona kwamba watu wetu wengi wamepata mambo ya stima. Sio ni mzuri? Wamehodesa tana kidogo, tumepatiana nyumba kadhaa. Hapa Epanga tumefanya maximization ambayo inakuja hivi karibuni, najua kwamba nitapatia watu fulani. Kule Kamanji tulikuwa kwa wakati fulani. Kwa hivyo mambo ya stima, najua ni siku gani nitoe stima ya Luanda kutokea 28% mpaka 89%. Halo? Ungula, kuna katika Western yote soko kubwa kama hii yetu ya Luanda, meaning inaweza kuaccommodate watu wengi wengi sana. Nimeona juzi wamekoroga, na mpango ambao tuko nao ni kwamba ikifika mwezi wa 6 kazi yote ikuwe imefanya namna gani, imeisha. Ile barabara ino, wale ambao mmekuwa mkifuata vile naongea kwenye bunge na pengine, nimekuwa nikiongea mambo ya barabara mbili. Barabara moja ni kutoka hapa Goodwill ikienda Epanga, iende mpaka Wemilabi, iende mpaka Magada, mpaka Mbale. Yule mwanakandarasi nafikiri anakuja japo kwa polepole, yuko hapa hapa Evai. Najua hivi karibuni anakuwa anafika. Kwa hivyo ni jambo ambalo nasukumia, lakini leo asubuhi nikipita nimeona kwamba mitaro imeanza kujichimba tena kwa barabara, sio? Kwa hivyo hiyo kidogo nitatengeneza ili kwamba kina mama wasianguke kwa pikipiki. Halo, tukingoja ile mambo ifanyike, sio? Inakuwa ni mzuri. Na ile ya Maseno Kombewa pia nafikiri nimekuwa kwa meeting juzi, naona mambo imeisha pale. Kwa hivyo yule Mchina anaingia pale wiki hii ili kuona kama kazi imeisha. Mrekodi yanje msidie fila ibolanga mbu Epanga hulende ofisi yabo khale sana. Hoba bollamba. Mrekodi mula emanyanga mbu ofisi yepanga yabo khale kata chifa akholamo kazi. Kwa rekodi yangu kule kwa ofisi inasema kwamba shule yetu ya Mumboa Primary, huyu kiongozi pale ako na class 3 zilijengwa zimeisha. Iko kweli? Iko mambo fulani. Unajua kuna mambo nikiongea watu wanafikiri ni siasa. But the records are clear, the records are available that we have a problem to fix as a people. Kwanza ilikuwa pale Songolo, imeenda imemalizika. Basi ya pili tumekuwa naye kule Huiliva, imeenda imemalizika. Basi ya tatu tumepeana pale Siandumba, imemalizika. Basi ya nne ambayo sababu zangu inakuja hapa Mumboa, ili pia watu wa hapa area hii wapata basi yao katika town hii. Uliza, katika ward yetu ya Luanda Township kuna basi kweli? Kuna basi kweli? Mkitaka basi unless mche Epsaka mimba naomba mche salwa inamba. Ikifika mwezi wa 6 hivi, Mungu akipenda, nitakuwa kiwanja pale kupeana basi ya kisasa kwa shule yetu ya Mumboa. Sio ni mzuri? Na hawa mama wameniambia kwamba wanafanya biashara ndogo ndogo pale. Kwa hivyo kila mama hapa tutapatia shilingi 5,000 aifanyie kwa biashara yake. Security. Mimi nauliza, usalama unaanza na nani? Usalama unaanza na nani? Usalama unaanza na nani? Hivi juzi tumeweka stima pale juu Evai, usiku majamaa wakakuja wakaangusha transformer chini. Baada ya wale watu kukaa miaka 62 bila stima, tumeweka stima pale takriban shilingi milioni 8 kupatia watu. Usiku wakakuja wakaangusha chini, wakatoa mafuta, wakaiba waya. Hapa juu hapa Mundonji kwa hapa juu hapa Mabungo hapa juu kwa mlima. Emati pale tumeweka transformer usiku wa jamaa wakakuja pia kuiba ile transformer. Halo? Hiyo ni mzuri kweli? Mimi naomba hivi kwamba tunapofanya hii miradi tusaidie kuchunga hii miradi ili kwamba wasiharibu miradi ambayo tunafanya, sio? Lakini mkiona kuna mgeni kwa area yako ambaye ni mtu hajulikani, huyo tumtazame na macho mbili. Swali nimejibu sana ni mambo yetu ya shule ya nini ya Mumboa Secondary. Na nilitangaza nikasema kwamba mimi nitakuwa ni mjinga sana iwapo nitakataa kumaliza shule kwa sababu mwenzangu ndiye alianzisha. Maana ile shule si ya Maungu. Hiyo shule ni ya Mwingi Skalibo. Hiyo shule si ya community. Kwa hivyo nili changamoto zilikuwa nazo nimesema pale mbele, na hivi napanga mkutano na nafikiri niongee na viongozi kwamba nataka kuita viongozi leadership ya Masigale ili niwaelezee kila kitu, niwapatie stakabadhi wenyewe wajionee, wajue kile changamoto kiko.
Lakini bali na hayo yote, niliweka pesa, isipokuwa board haijawahi approve pesa ambayo niliweka pale kwa sababu ya ile shule.